Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bado haamini anachokiona kilichotokea Kenya siku ya leo, jinsi ambavyo watu wengi kwelikweli walivyoandamana, jinsi ambavyo watu wengi kwelikweli walijama barabarani huko katika kuandamana kudai kila ambacho wanakipigania. Na Mange Kimambi bwana akaja tu akaposti hapa video na kusema oh my god, Kenya nawapigia saruti aisee. Anasema jamani, tuambukizeni sasa na kwamba tuambukizeni sasa hii tabia ya ujasiri, haki natetemeka mimi. Kenya walitangaza maandamano wiki mbili nzima, wakawa wanayapromote kwenye social media na wasanii wao wakawa wanaposti. Wasanii wa Tanzania hamuwezi kufanya hiki kitu zaidi ya kutunga nyimbo na kusifia. Anasema Watanzania mnashindwa kuwapotezea hawa wasanii, mmekaa mkicomment na kulike posti zao kama manyumbu. Anasema kwamba mpo busy kufuatilia umbea badala mkomboe nchi. Unaona bwana. So Mange Kimambi analalamika, nadai bwana wa Tanzania wao wako busy kufuatilia umbea badala ya kukomboa nchi. Huyu akaja akasema sio hawa wa Bongo ninaowajua mimi dada Mange, hawa wa Kenya wote unaowaona wanajua katiba ya nchi yao na haki ya wananchi, ndio maana wanadai haki. Waswahili hatujui hata maana ya katiba, vichwa vizito mno. Anasema Gen Z wanafunguka ubongo, kwamba Gen Z kidogo wanafunguka ubongo. Yakasa kwamba kama kuna mpenzi Kenya naomba anioe please. Anasema nije niishi naye huko Kenya, hata nizae naye anipe mbegu ya Kenya. Mawifi wa Kenya nawataka sana na wakaka wa Kenya. Yakaja akasema kwamba jiulizeni tu hapo polisi anaanzia wapi kuwazuia, maana ni utitiri. Anasema ila sisi sasa natamani kujua Kenya, atakayeona hii comment anijibu please. Huwa mna organize tarehe ya maandamano au mnaamua tu any time? Huyu akaja akasema kwamba tuna organize so people can show up in numbers. Hata leo ilikuwa imepangwa tarehe 25 Juni. Anasema is a total shutdown. Huyu akasema kwamba huwa tuna organize date time na pia mavazi na pahali pa kukutania ize. Anasema sauti moja, fikra moja. Kwa sababu kwamba huwa tuna organize brother, tarehe ya maandamano na wapi pa kukutania, ruti na kila kitu. Yakaja akasema kwamba na sisi Tanzania sasa hivi mpaka kieleweke. Oh my god. Anasema what is this I say? Kuanzia leo na mimi ni Mkenya. Huyu akaja akasema hapa mchawi maji tu dadeki. Wakipuliza mabomu ya machozi, wewe una nawa zako unaendelea mbele. Huyu akaja akasema kwamba umeona, Huyu akasema kwamba maji ya kuwasha kwamba maji yakikuwasha utanawa vipi? Anasema kwamba kwako ndugu mtangazaji, kwa sababu kwamba maji ya upupu utanawa vipi? Kwako msikilizaji. Huyu akasema kwamba ukiwa na maji safi hiyo tear gas ikiingia machoni unanawa na maji safi, mwasho wote unakata. Poleni na hongereni sana majirani. Kwa sababu kwamba bora hata ningezaliwa Kenya. Huyu akasema kwamba I don't regret being a Kenyan. Huyu akaja akasema yani hadi nasisimka, tunajifunza kitu kutoka kwa majirani. Nilivyo na vibe na hisi nitakuwa hapo mbele mbele. Nitaanzisha na nyimbo ya ukombozi. Huyu akaja akasema kwamba Kenya is the capital city of Africa, sema woyo viva. Kwa sababu kwamba msanii wao Bien akaachia wimbo wa ushawishi, yani wameamka nao, ila wetu sasa we Huyu akaja akasema kwamba siri ni numbers, anasema what a time to be alive proudly. Huyu akasema kwamba we need to apply for Kenyan citizenship. Kwa sababu kwamba yani Watanzania waambie waandamane kwenye comment, ila hapo utawapata, lakini barabarani hawaingii kabisa. Huyu akasema kwamba amani amani Kenya, mnaitia nchi yenu nuksi, ndo nini jamani, mmechanganyikiwa?
Huyu akaja akasema kwamba wamechoka kutekwa na kuuliwa. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua hapo walishatengeneza. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba bwana viva comrade viva.
Anga ya taharuki na moshi ya mabomu ya kutoa machozi ilitanda katika miji ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na maeneo mengine ya Kenya, huku waandamanaji wakijitokeza kwa wingi katika siku ya kumbukumbu ya mwaka mmoja baada ya vijana wa Gen Z kuuawa kwenye tukio la kihistoria walipolivamia bunge la taifa la Kenya. Waandamanaji hao waliokuwa wakielekea katika kituo cha polisi cha Nairobi alikofia Albert Ojwang walikabiliwa na polisi wa kupambana na ghasia, huku wakiwarushia mabomu ya machozi kuwatawanya.
Mtu lazima aende nyumbani. Maandamano ya leo ni kumbukumbu za wale wenzetu wenye waliaga ile wakati wa finance bill.
Wamefunga barabara, wamefungia magari, lakini si tuta make sure tumefika tao.
Kwa leo si tumeamua sababu tumechoka. Punda imewekelewa mzigo, tumechoka. Sababu kwa maana ni gani? Sisi wananchi wa ndogo ndio tumebeba hii mzigo. Ukiangalia watu wakubwa ndio wanatunyanyaza kama sisi vijana.
Barabara kuu za kuingia jijini zilifungwa na polisi kuwazuia waandamanaji kuingia katikati mwa jiji. Maduka mengi yalifungwa kwa hofu ya uhalifu. Mtu mmoja amejeruhiwa kwenye vurugu hizo. Awali katika majengo ya bunge ambapo waandamanaji 60 waliuawa mwaka uliopita, usalama ulidumishwa na polisi huku nyaya za miiba zikiuzingira eneo hilo. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na baadhi ya viongozi wa upinzani waliruhusiwa kuweka mashada ya maua kando ya barabara ya bunge bila kukumbana na vurugu zozote. Viongozi hao walitembea kutoka kanisa la Holy Family Basilica ambako walikuwa wamefanya maombi awali, lakini hawakuruhusiwa kuvuka vizuizi vya polisi. Kalonzo Musyoka alisema haya.
It was out of a sense of duty
Kutajwa kwa siku ya leo kuwa likizo ya kuwakumbuka wahanga wa tukio la mwaka jana kumetokana na moyo wa uzalendo na uwajibikaji wetu na wala sio kutafuta umaarufu kama wanavyofanya wengine. Imetokana na kujitolea kwetu kwa taifa na maslahi ya wananchi.
that we made those announcements.
Katika mtaa wa Kitengela viungani mwa jiji la Nairobi, polisi walitumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakija jijini Nairobi.